Naomba unifungue na tatizo la kula mkaa.
Una tatizo la kula nini?
La kula mkaa, nimechoka.
Unakula nini?
Nakulaga mkaa.
Unakula mkaa na unasikia kabisa, unajisikia la, unasikia mtamu kabisa.
Eh. Mtamu eh, nakulaga.
Mtamu kama pilau kabisa yani.
Mtamu.
Njoo, ajabu. Jamani, mkaa ni wa kupikia au wa kula? Unaposali mahali kwenye nguvu ya Mungu utaona mambo mengi sana. Lakini kama unasali mahali madhabahu imekufa, huwezi kuona chochote. Huyu ndugu zangu wapendwa mnaotuangalia, huyu anaenjoy mkaa wa kupikia, yeye anakula na anapikia. Kwa wakati anapika anaweza akamaliza mkaa. Anapika huko anadokoa nyama, anadokoa na mkaa. Sijasema anadokoaga nyama, nimetoa mfano. Duniani kuna mambo mengi sana. Sasa mapepo yako ya aina nyingi sana. Kila pepo limemkaba mtu kwa design yake, lakini kuanzia leo alitakukaba kwa jina la Yesu Kristo. Dada, unakulaje mkaa? Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Bernardina James.
Bernardina James. Unakulaje mkaa?
Nikiona mkaa tuna tamani, nanunua mkaa, nikifika nyumbani umepungua, nikianza kupika, yaani nakula hapo hapo, nakula hapo, hata naahirisha kabisa siku zingine kupika. Nakula mkaa tu, nakunywa maji nalala.
Unaahirisha?
Pika. Nakula mkaa, nakunywa maji nalala.
Kwa ukianza kupika, yani wewe huna hamu ya nyama unazozipika.
Eh.
Una hamu ya mkaa.
Mkaa.
Hata hapa unakula mkaa. Sasa hivi unaweza ukatuonyesha kwamba kweli unakula. Eh?
Eh.
Okay. Tuonyeshe ulimi sasa. Tuonyeshe. Fungua mdomo. Panua ulimi mdomo tuone kabisa. Hatujaona bado. Tafuna mwingi kabisa tukuone. Jamani angalia, dada huyu anakula mkaa na ubugia. Cheki, unafikiri utani? Unaumeza?
Naumeza.
Eh? Fungua ulimi tuone. Panua ulimi kabisa. Toa ulimi. Toa ulimi mbele. Ehe. Tena tena tuone, watu wanataka waone. Fungua ulimi. Naona una hamu. Nikupe kidogo. Kwa unaweza ukala mikaa mingapi dada?
Wa 2000 naweza kuumaliza.
Wa shilingi?
2000.
Huu ni wa shilingi ngapi?
Kama wa buku tu.
Huu ni wa?
Wa buku.
Huu ni wa buku. Anasema eti mkaa ni kama wa buku. Huu ni wa buku. Wa 2000 unakuwaje sasa? Wa 2000.
Najaa hapa.
Unajaa? Na unaumaliza kwa muda gani?
Unamaliza.
Kwa?
Nikichukua asubuhi, mchana nimemaliza.
Asubuhi mchana umeumaliza wote, umeuteketeza wote.
Eh.
Dada, hem fungua ulimi tena tuone kama kweli unaweza ukaongeza au umeshiba tayari?
Naweza nikiongeza.
Aongeza. Yaani ni kama vile anakula nani mishikaki fulani. Unaumaliza? Hem fungua tena, kuna watu wanasema hamna, haumalizi, unautema kwa pembeni. Fungua ulimi kabisa. Fungua ulimi sasa. Haya, wale ambao hatuamini tumeshaamini tayari. Kwa hiyo huu ni mkaa wa nini? Wa buku?
Wa buku eh.
Ni?
Wa buku.
Buku ni nini? Ni kitabu.
1000.
1000.
Nabii wa Mungu na mwingine huyu hapa.
Wote wanakula mikaa. Njoo. Na kama unakula mkaa karibu doea, ukikuta wenzako wanakula na we nawa.
Wote mnakula? Kula, changamkeni. Okay, huyu ameshakula tayari. Fungua ulimi tuwaone sana nyinyi. Ulimi, toa ulimi tuone kabisa. Panua mdomo kabisa hivi. Na huyu anaweza akamaliza, maana naona tayari kila kitu kimenania. Na wewe unakula mkaa. Unga bodi, unga tena. Leo Roho Mtakatifu anataka afanye deliverance ya aina yake. Leo ni siku ya kufunguliwa. Unakula pemba, unakula mapemba, unakula mamkaa. Nyoka ndio aliyeambiwa atakula nini? Atakula mavumbi. Ukiona unakula pemba na unafurahia unakula udongo, maanake una laana ya nyoka, una roho ya nyoka, kwa sababu udongo sio chakula. Mbona mnazidi? Wote na nyie mnakula. Okay. Msiwanyime jamani, fanyeni haraka wahudumu. Wote mnakula. Okay, wagawie wenzako. Na unakunywa na maji.
Nakunywa maji na lala.
Unalala yani hapo uko furu hapo umeshiba. Furu kushiba. This is spirit of addiction. They are eating charcoal. And this is not ordinary. That is spirit of snake, spirit of witchcraft.
Viewers who are watching us, the people standing in this altar are all addicted to eating charcoal. All of them here have been eating charcoal, and it's a normal thing to them. It's not hard as other people would take it, but to them it's a usual thing to do.
Weka huo mkaa chini. Fungueni midomo yenu. Yaani unaambiwa fungua mdomo kwa nguvu hivi. Kama mimi hivi. Ehe. Bado mama, fungua mdomo kabisa kwa nguvu. Na nyie nyosha mikono. Vuta pumzi yenu ndani. Wewe. Roho ya nyoka, roho ya kichawi, come out! Roho ya nyoka toka kwa jina la Yesu. Wewe roho ya nyoka, roho ya nyoka, spirit of snake, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya chatu, roho ya kobra, roho ya nyoka, toka haraka, toka haraka, toka haraka, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye tumbo na kuharibu kwenye, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba wale wahudumu waongeze speed. Umeona eh? Roho ya nyoka inakaa wapi? Kwenye tumbo. Makao yako huko kwenye tumbo. Tunaharibu sasa. Nyosha mikono yako, tunaharibu sasa. Roho ya nyoka inayokaa kwenye matumbo yao, ng'oka kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu ingia kwenye tumbo, toka kwenye tumbo, haribika kwa jina la Yesu. Jini unayekaa kwenye tumbo, jini nyoka, kufa kwa jina la Yesu. Shika tumbo lake, ng'oka, shika na tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru kuanzia leo, funguka. Yes. Fungua mdomo wako kuanzia leo. Hamtakula mkaa tena, mtakula chakula cha kawaida kwa jina la Yesu. Sema tayari. Sema tayari. Mwinue juu, niletee chumvi. Simama juu. Wale wahudumu ongeza spidi kidogo. Fungua tena midomo yenu mara ya mwisho. Leta chumvi. Fungua chumvi. Baba anaitumia chumvi kwa jina la Yesu. Fungua mdomo wako. Hawata kula. Fungua mdomo wako dada. Hawata kula mkaa tena, watakula chakula. Huyo nyoka anayekaa tumboni Ni pepo hilo hapo. Wamekamata kwamba hata zaa. So weke hiyo chumvi hapo mdomoni. Kwa jina la Yesu. Sema tayari. Kuanzia leo hamtakuwa na hamu tena. Sasa hivi sasa nawaondolea hiyo hamu ya kula mkaa kwa jina la Yesu. Sasa tunafanya zoezi hapa hapa madhabahuni. Kama umefunguliwa kweli, nataka kila mmoja achukue mkaa tena. Achukue mkaa. Kama atautamani, atausikia mtamu, bado hajafunguliwa. Chukua mkaa. Kila mmoja fanya haraka. Ehe. Nataka wape wasikie. Kama ni mtamu waseme ni mtamu. Angalia tu vizuri. Tafuna mkaa, weka mwingi kabisa. Tafuna. Tafuna meza tena. Meza. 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 Can you see the power of deliverance?
Power of deliverance.
Can you see what is happening? She's trying to eat the charcoal, but the power of deliverance stops.
After prayer, she's vomiting the charcoal. She cannot eat the charcoal anymore. The power of God has delivered her. She's free from this bondage.
See what is happening? She's trying to eat again, but the power of Jesus. See what is happening. See, this is the evidence of the power. Can you say fire?
Fire!
Fire!
Woo, wherever you are watching, I speak deliverance from any addiction. From any addiction. I break addiction in the mighty name of Jesus. Be free. Say amen. Come and testify. Rise up. You are healed. You are free. Unajisikiaje? What are you feeling? Unajisikiaje?
Najisikia kutapika.
Kwa nini?
Nakuja harufu ya mkaa vibaya.
Inakuja?
Harufu ya mkaa.
Lakini mwanzo
Kwa nakuja vizuri, yani natamani mkaa, lakini sasa hivi.
now she cannot take any more. She cannot eat anymore. Wherever you're watching, I cancel any addiction. I kill addiction in your life in the name of Jesus. Say amen. Na wote mmefunguliwa kwa jina la Yesu. Kumbatianeni. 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 Mko huru. Hamtakula tena. Roho ya nyoka imewaachia. Alafu kila mmoja asimame aseme amina. Ehe, jina lako?
Kwa majina naitwa Bernardina James. Bernardina James.
Bernardina James. Ni kama tulikuona vile. Ulikuwa na shida gani?
Jumapili iliyopita nilikuja hapa kuombewa, nilikuwa nakula mikaa.
Sema ah. Na usio unakaa tu kama unaangalia mpira wa Simba na Arsenal. Simba na nini? Simba sio na Azam. Na wewe jipokea, jiunganishe. Kama una kashida, hata kama sio kula mkaa, kuna karoho fulani kana kukusukuma kufanya mambo mabaya, na wewe sema kaishe leo kwa jina la Yesu. Ulikuwa unakula He?
mkaa?
Ulikuwa unakula mkaa na unausikia mtamu. Baada ya maombi nini kimetokea?
Sasa hivi nasikia kama kutapika. Yaani nikiona tu mkaa kwa macho yangu najihisi kutapika.
Ukiona mkaa
Kwa macho yangu tu hivi bila kuugusa na jinsi nahisi kutapika.
He, jamani. Mwanzo alikuwa anasikia utamu, akila mkaa anasikia utamu, lakini baada ya deliverance, baada ya ukombozi kumshukia, uliona Jumapili alipokuwa anakula ule mkaa, alikuwa baada ya maombi alianza kutapika. Nini kilikuwa kinamzuia kula? Ni nguvu ya Mungu ambayo kwa macho huioni vizuri, lakini iko nguvu. Na unaweza ukaita hapo hapo, hata unaweza ukavuta tu pumzi yako ndani. Hii nguvu ipo kila mahali. Sema haleluya. Ipo. Ni wewe mwenyewe umefunga moyo wako. Fungua mlango, Yesu aingie, uone kama hujatikisika hapo kwenye kiti chako. Hey. Sasa hivi uko vizuri?
Niko vizuri. Hata kazini kwangu kulikuwepo wa marafiki zangu walikuwa wananikataza kula mkaa, na leo hii nimekuja nao.
Hey.
Nimeshuhudia kabisa kwamba mimi nimeacha mkaa, na walikuwa wananiona kabisa, wapo hapa.
Wapo.
Wapo Yaani
Wamekusindikiza. wangapi?
Wako wawili.
Jamani, ni kweli au? Yaani unajua ushuhuda una nguvu eh? Ushuhuda unavuta watu kwa Yesu. Kupitia ushuhuda wa mkaa kuna wale waliokuwa wanamfahamu, kwa wamekuja naye sasa. Yesu wa ajabu sana. Unawaambiaje watu wengine sasa ambao
Madhabahu hii ina nguvu kubwa.
Amen.
Yaani ina nguvu kubwa ukiamini sawa sawa. Leo nimekuja kuchochea Roho Mtakatifu.
Kuja kumchochea.
Chochea.
Wale wako wapi hao ndugu zako? Ni wale pale. Hanyosha mikono tu waone sasa. Unaogopa nini sasa? Kuja kushuhudia kwamba kweli Yesu kafanya. Ndio wewe wako wawili. Ni mmoja eh? Haya, anaogopa kuja huku mbele. Haya, msogezee mic tu hapo tumuone kwamba mwingine yuko wapi?
Kaa kule kabisa mbele.
Unajua watu wanaogopa hapa mbele. Kwa hiyo wako wawili. Ndio wewe?
Huyu ndio alikuwa akimzuia kula mikaa mara kwa mara. Alikuwa akimzuia usile mikaa ni mibaya.
Ni kweli?
Ni kweli.
Alikuwa anakula mkaa kabisa.
Alikuwa anakula mkaa, yani halali usiku mzima anakula mkaa.
Halali mpaka ale mkaa ndo alale. My God. Sasa hivi hali tena?
Sasa hivi simuoni anakula wala.
Wewe ni mtu mzuri sana. Kuja kumsindikiza mwenzako.
Na mwingine huyu hapo aliyoongozana naye pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Leokadia Wilson. Na kweli nimeshuhudia sasa hivi hali.
Nani ana ujasiri wa kushuhudia? Wote. Njooni kama wote, okay sawa. Wapigie wageni unajua sasa. Woo! Hawa wadada wamefanya kitu kizuri sana. Wana moyo mzuri. Huu moyo Watanzania wachache wana moyo kama huu. Kwa sababu wengi wanasema wanajua haya maombezi haya maombezi ni movie, ni mambo ya ujanja ujanja, lakini hawa ni mashahidi. Sawa. Kwa hiyo twende kwa huyu sasa. Okay, hapo hapo sawa. Ni kweli eh?
Ni kweli.
Alikuwa anakula mkaa.
Alikuwa anakula mkaa.
Halali mpaka ale mkaa.
Yaani halali mpaka ale mkaa usiku mzima.
Wewe ni nani wa kishangazi au jirani?
Mimi ni kama vile mdogo wake.
Na mama mdogo. Safi sana. Hena mwingine?
Ni kweli nimeshuhudia hali mkaa, hata kazini alikuwa anakula anabebelea kwenye kimfuko, lakini sasa hivi hali.
Wewe ni nani? Ni jirani au nani?
Leokadia Wilson.
Ni jirani yake? Ni ndugu yake au nani?
Jirani.
Ni jirani. Alikuwa anabebelea mkaa. Hawa ni mashahidi. Sasa unataka ushahidi upi zaidi ya huu?